Zitakuwa bayana siri.
Mchango wako, ushiriki, weledi na uchapakazi uliomo katika jamii unaviongoza bila kujali itikadi zao. Tunakukaribisha sana katika shughuli hii ya Baraza la Idi pamoja na mahafali hadi pale itakapoisha. Ndugu mgeni rasmi, TAMSYA ni jumuiya ya wanafunzi wa vijana wa Kiislamu Tanzania. Jumuiya hii ilisajiliwa rasmi tarehe 13 mwezi wa 8 2010 kwa mujibu wa sheria kwa usajili namba SA 17021. Kabla ya usajili, jumuiya ilikuwepo toka mwaka 1993 ikijulikana kwa jina la TAMSA, yaani Jumuiya ya Wanafunzi wa Kiislamu Tanzania. Ndugu mgeni rasmi, TAMSYA ni jumuiya ya wanafunzi na vijana wa Kiislamu Tanzania. Jumuiya hii TAMSYA, ndugu mgeni rasmi, malengo makuu ya jumuiya yalikuwa ni kuwasaidia vijana na wanafunzi wa Kiislamu pamoja na maarifa ya dini yao na Uislamu kupitia kupiga vita umaskini, ujinga, maradhi na kusimamisha maadili mema katika jamii. Pia vyanzo vikuu vya mapato ya jumuiya, ada na vyeti vya jumuiya. Ndugu mgeni rasmi, TAMSYA ndiyo jumuiya mama ya kulea na kuwajenga kiimani wanafunzi wote wa ngazi zote hapa nchini, ambapo ni uongozi kuanzia ngazi ya tawi, wilaya, ngazi ya mkoa pamoja na ngazi ya taifa. Ndugu mgeni rasmi, TAMSYA tunaendesha shughuli mbalimbali kwa kujitolea, shughuli ambazo tumefanikiwa kuzitekeleza, shughuli ambazo tumefanikiwa kuongoza TAMSYA CBE Dodoma. Tumefanikiwa kuendesha zoezi zima la kufuturisha wanafunzi wenzetu hapa chuoni ili kusaidiana wanafunzi wote kukaa pamoja na kufutari pamoja ili kukuza na kuendeleza udugu katika umoja katika nchi yetu. Ndugu mgeni rasmi, pia tumefanikiwa kuandaa ziara mbalimbali ikiwemo kutembelea watoto wenye mahitaji maalum, maana watoto yatima katika vituo kadhaa hapa Dodoma. Pili, kutembelea wagonjwa wa hospitali ili kuwapa matumaini kwamba tupo pamoja nao. Ndugu mgeni rasmi, pamoja na mafanikio hayo ya TAMSYA tawi la CBE Dodoma, lakini bado kuna changamoto katika vifaa vifuatavyo. Moja, hatuna spika katika chumba chetu cha ibada. Pili, hatuna feni katika chumba chetu iko cha ibada. Hii ni kwa ajili ya kupunguza joto tuwamo katika ibada. Na changamoto ya tatu ni tent au hema kwa ajili ya kuongeza nafasi ya kuswali ibada ya Ijumaa. Ndugu mgeni rasmi, kwa heshima na taadhima, kwa uzoefu wako, weledi wako na ushikamano wako au ushirikiano wako katika jamii, tunawasilisha kwako ombi maalum la kutusaidia katika utatuzi wa changamoto tulizoziainisha hapo juu, ambapo utatuzi kutokuwa na nafuu kubwa katika kwa jamii, yaani vijana na jamii ya Kiislamu au hata isiyo ya Kiislamu, kuleta maendeleo na mabadiliko makubwa katika jamii. Ndugu mgeni rasmi, tunakushukuru sana sana na kukuombea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Akupe afya na nguvu katika kutekeleza majukumu yako katika jamii, na usichoke pale tunapokuhitaji kwa mara nyingine tena. Mwisho wa risala hii imeandaliwa na vijana wa TAMSYA chuo cha CBE Dodoma na kusomwa kwenu na Amir Rashid Hamis Bakari. Wabillahi tawfiki. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Zitakuwa bayana.